Kuwa na muda ulio wazi ambao unakwenda kuchekacheka tu, uzalishi chochote, bado kweli unamkosea Bwana. Bwana ni mzee wa kazi, anasema niaminie mimi, kazi nizifanyazo atazifanya hata kubwa kuliko hizi. Wanaambia watu kwamba usianze kazi azifanyazo za kutoa mapepo. Kabla hajaanza kutoa mapepo alikuwa seremala. Kwa hiyo kabla na uwezo ukaitwa seremala, wakati unatengeneza meza, meza inafanya kiti kiti kiti, unasema mimi seremala, sasa nianze upako wa kuhubiri. Mimi ni mkulima, baba yangu ni mkulima, na unalima tu mazao tunakuwa tu baya kuliko majirani zako wote. Unasema nimeshalima sasa nianze kuhubiri. Hapana, lima mpaka majirani zako wapagani wakuite huyu ni mkulima bora kuliko wengine. Kama ni fundi, tengeneza meza, tengeneza kabati, tengeneza tu vitu mpaka watu wakuseme huyu ni fundi mzuri. Yesu aliitwa seremala na Biblia inasema alikuwa akimpendeza Mungu na wanadamu kwa sababu alitengeneza vitu kuliko mafundi waliokuwepo kwa hekima na maarifa aliyokuwa anayatoa kwenye ibada. Kwa sababu hiyo unaposikia kazi nizifanyazo mutazifanya hata kubwa kuliko hizi, usianzie kwanza za kutoa mapepo, anzia kwanza za kulima. Ukilima wakulima wote wanakaa chini wanasema sisi tunalima, lakini wewe unayefanya ibada sana, wewe unalima kuliko tunaolima. Kama ni kuzungusha vitu, wewe ni mfanyabiashara ama unauza nyanya, usiuze nyanya umekaa umeangalia kwingine, unapiga debe la nyanya, unauza nyanya, unazungusha, unakarimu wateja kwa namna ambayo watu wengine hawezi wakakarimu. Wanasema kwa mtu kama wewe, nadhani ibada unazofanya zinakusaidia. Kwa uliye na duka unakuwa na lugha nzuri, kwa uliyeajiriwa unakuwa na lugha nzuri kuliko watu wengine wote walioko pale, mpaka wote wanasema kwa kweli wewe inawezekana kweli unamcha Mungu wa kweli. Ndipo baada ya hayo maandiko yanasema mkiwa waaminifu kwa vitu vidogo, mimi nitawaamini kwa mambo makubwa. Ikiwa mtakuwa waaminifu kwa vitu vya ulimwengu huu, Bwana atakuamini kwa vitu vya ule ulimwengu usioonekana. Haleluya! Ndivyo maandiko yanenavyo, lakini unajikuta wewe ni jitu hupendi kulima, unasema nimeitwa. Umeitwa na mchungaji na Mungu Assemblies, ambayo mwisho wake mtaishia kuiba tu sadaka za watu. Mungu anamwita mtu anayeweza kujitegemea mwenyewe, anaweza kujilisha mwenyewe, anaweza kala bila kutegemea mtu. Hata watu wanajifunza kwa jinsi anavyoendesha mambo yake kwa ubora au alivyoendesha. Unawaambia watu jinsi ulivyofanya biashara ukafanikiwa, unawaonyesha njia za kufanya biashara kwa namna hiyo, unawaonyesha watu jinsi ulivyolima ukaweza, unawaambia limeni kama hivi, unawaonyesha jinsi ambavyo uliweza kuwatumikia watu kwa uaminifu na ukafanikisha biashara na kazi za watu bila kuingiza hasara. Unaonyesha watu kwamba katumikieni watu kwa sura